Hapa kazi, hapa kazi tu. Hapa kazi, hapa kazi tu. Hapa kazi, hapa kazi tu. Hapa kazi, hapa kazi.
Mimi nilichukua positive sana kazi ya usiku. Napenda kazi ya usiku kushinda ya mchana. Kuna kitu inaitwa responsibility. When responsibility pushes you, you will wake up. Haijaonyesha ni pesa za watchman hizo. Ah ah. Wengine hata hawajui. Haijaandikwa ni pesa. Mwenye anachukua pesa aseme sitaki ya watchman, nataka ya askari, nataka ya mwalimu, nataka ya daktari. Ah ah, inachukua pesa yote ikiwa sawa. Siwezi toka nyumbani nikutafuta kazi, nimekuja Nairobi ati nalala usiku, nalala mchana. Sasa nilikuja ni Nairobi. Hii ya usiku naweza kata kidogo. Kukata, unajua kukata. Unaweza kata like 30 minutes. Hapa sina shughuli mingi. Shughuli yangu mingi hapa ni kazi. Ndio unaona silali. Wangekuwa basi story ingekuwa tofauti.
Ah, namna gani bana? Unajua usiku bana watu wasikii kitu man. Ama ulikuwa umelala wewe? Inshallah bana, uko fresh? Nashukuru bana. Wow. Hapa kazi tu, hapa kazi tu. Mambo vipi mpenzi mtazamaji? Leo ukiangalia mandhari ni ya usiku, maanake tumetimiza ahadi ambayo tuliweza kuwawekea. Maanake watu wamekuwa wakiuliza mbona tunafanya kazi mchana, hakuna kazi za usiku. Leo tunaiangazia rasmi. Tunaendelea kuwatafuta, kuwatafuta na kuingia ndani kabisa. Siku ya leo mpenzi mtazamaji, tutapata mazungumzo ya kwanza na Protus anayefanya kazi ya security guard hapa jijini Nairobi. Mambo yatakuwa vipi? Mazungumzo yatakuwa vipi? Endelea kuganda nasi. Protus, nasema vipi mtu wangu? Uko fresh? Ah, nice, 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 nice. Leo tumekuja kuangazia story yako, unasemaje?
Niko fresh. Nafurahia kuja kutusikia hata na sisi.
Just to know how on what tunaenda kuangazia siku ya leo, na of course this is Protus the man, our security guard, live and cash cash right here on Hapa Kazi Tu. Mpenzi mtazamaji, jina langu ni Moses Okech, andamana nasi.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu yo yo. Hapa kazi tu, hapa kazi tu yo yo.
We, from the well-designed boots za kazi to the full uniform ya security, wadau kujiami nayo, everything is on point. So, kitu ilikuwa inanisumbua akili ni huyu jamaa anapatanga nafasi ya kulala kweli? Na je, ana balance aje kukaa mkazi usiku na familia yake? Luckily, na wako area so atapiga shughuli to the fullest. Amefanya hii job for quite some time, but first things first.
Fresh kabisa. Mimi naitwa Protus Chelimo Ndiema. Hiyo ni majina kamili. Mi nafanya kazi ya security tangu 2017. Hii ni kampuni yangu ya pili tangu 2017 mwezi wa pili. Na I think hiyo ni kazi nilimekuja kufanya like kwa sababu sasa nilitafuta kazi zingine, hiyo watu wanasema kazi za ofisi kwa muda mrefu sikupata. Ndio nikasema juu sasa niko na familia hapa na pale, nikasema hapana, wacha nifanye hii ili nilishe familia.
Protus Ndiema. Mwanzo mwanzo alikuwa anaona ugumu na aibu ya kuifanya kazi hii, akipiga hesabu za kukesha usiku, ngumu sana.
Hali ya kutafuta kazi hapa Kenya ni ngumu kidogo, kwa sababu ukiona saa hii ni kama inataka ukuwe na mtu mahali kwa kampuni fulani ama anafanya kazi ya serikali mahali ndio upata kazi. So mimi nilitafuta kazi kwa muda mrefu lakini sikupata. Ilifika mahali sasa nilitaka tu kazi ya kupata pesa kidogo ya kusustain familia. Ndio sasa nikaamua kutoka nyumbani Nikuja Nairobi kutafuta kibarua yeyote sasa.
Baada ya kujituma na kung'ang'ana huku na kule, akapata kazi ya security, though haiko rahisi.
Nikakaa hiyo, niliingia Nairobi nikakaa like 2 weeks ndio nikapata kazi ya security sasa. Lakini pia kitambo nipate hii kazi sasa ya security ilikuwa process ingine, because hakukuwa na mtu sasa specific wa kunishughulikia, ni mimi tu binafsi ndio natafuta polepole.
In many occasions ukienda kwa training za kuwa security guard, kuna some requirements zinahitajika. Though it seems that Nema's requirements zilikuwa inbuilt.
Ikakuwa nimtafuta tena ile na seriousness, akaniambia njoo twende training ndio uanze kazi. Mimi nilienda training bila makaratasi because ilinipata kwa njia hiyo simu. Nikimpigia nilikuwa kwa barabara hapo Ngong Road. So wakati nampigia akaniambia kuja, niko Ngong Road na napeleka watu kwa ofisi. So we had to go. Tukakimbia mpaka kwa ofisi, mimi nilienda na ID peke yake. Kufika huko kwa sababu ya haja ya kazi, mimi nilitaka kazi na kazi si kazi kwangu, ilikuwa kazi, nataka pesa ya kusustain familia. So nilifanya kila kitu with a lot of accuracy hiyo siku ya training ili nipate ile kazi. Na the same day hiyo jioni by tulifika pale saa 4, tulifanya mpaka 5 5:30, tukaitwa watu wenye wamechukuliwa wenye wanaingia kazi the same day, and I was the one, the only one nimechukuliwa naanza kazi hiyo usiku.
Ati ulikuwa umejipanga na kulipwa 5000?
Mimi nikitoka nyumbani nilitaka kazi ya shilingi 5,000 peke yake, kwa sababu ya hali ilikuwa imenibana nyumbani. Nilitaka kazi mshahara 5,000, nikiwa nimepiga hesabu nitalipa nyumba kwa familia 500,000, nifanye shopping, nilipe school fees na vitu kidogo kidogo. So nilitaka my budget was 5000. Nilitaka 5000. So wakati nimechukuliwa pale niende kazi, kufika pale ule mtu amenipeleka supervisor sasa ananiambia unalipwa 10,000. Utakuwa unalipwa 10,000. Mimi nilifurahi, yeye hakujua. Mimi nikajiambia kwa roho that is nice.
Wanasema mlango mmoja ukifungwa mwingine Maulana anaufungua. Baada ya job ya Protus kusimama miezi 3, akabarikiwa na nyingine, kisha likaja tena side hustle.
Nikaitwa na rafiki yangu sasa, mahali nilikuwa nafanya kazi kulikuwa na client alikuwa anaishi hapo, so tukawa marafiki, na huyo ndio aliniandika kazi sasa ile nafanya mchana. Hii nafanya hii ya security ni side hustle yangu, hii nafanya hapa.
Kwa hivyo kuna kazi nyingine ya kufanya?
Yes, nafanya kazi mchana, nafanya kazi naangalilia huyo mdosi magari zikikunywa mafuta.
It's advisable for a man to sleep at least 8 hours in the night. Ikiwa uko active kila wakati, unamanajaje kubalance the two hustles, because wewe per day unalala for 6 hours?
Ile kazi si iko busy sana because ni simu unapigiwa, ndio hiyo gari inakuja, weka mafuta, ukimaliza unarudi kwa nyumba. So kama ni kulala, utakuwa unalala ukisikiza simu na si kila time unaweza kaa hata 5 hours ndio upigiwe simu. So unaona si ngumu sana kubalance sasa hii ya usiku na mchana. Mimi nilitoka nyumbani nikitafuta pesa, si kuja usingizi Nairobi. So siwezi toka nyumbani nikutafuta kazi, nimekuja Nairobi ati nalala usiku, nalala mchana. Sasa nilikuja nini Nairobi?
So huwezi lala?
Hii ya usiku naweza kata kidogo. Kukata, unajua kukata. Unaweza kata like 30 minutes ama unaweza kata kidogo, inaweza kukulemea, unakata ndio upige patrol. Ukuje tena urelax, ukata 30 minutes upige patrol. Hiyo ndio inaitwa kukata kwa security. So nikikata hivyo, naweza kata unaenda kustukia ni asubuhi. Unaenda huko. So 3 hours is enough.
3 and a half, 3 to 5 hours kwangu naona iko sawa. Iko sawa kabisa. Na kuna wale wanakata wakiharibu kazi. Na wale unajua kama unajua sababu ilikutoa ushago ukuja Nairobi kutafuta kazi, hautataka kuharibu kazi. Unaelewa? So mimi kulala hainipei faida.
Ndiema, unajua usingizi hauwezi kuzuiliwa. Walinzi wanapaswa kumakinika vipi hata usingizi ikiwalemea?
Haya, usiku hapa unajua ya security kazi hii inatakana ukuwe sharp. Inataka tukue hata kama utalala, lakini hautalala kulala. Ati umelala kabisa, because utalala wapi hapo? Hatuna malazi. So huko ndio nimekwambia kuna kukata. Kukata ni kukaa hivi na unazima macho like 30 minutes. Usingizi inakatika kuanzia. Ukiangalia hivi, usingizi imeenda sana.
Ha, kushughulikia tu familia ndio azimio la Protus. Sasa hii mambo ya kuja kazini usiku na umeiacha familia nyumbani, unaichukulia vipi?
Hawako hapa, hawako na mimi, wale wako nyumbani. Mke wangu anasoma na watoto wanasoma, so niko peke yangu hapa na wako peke yao huko, so mi nategemea na off ndio naenda nyumbani. Hapa sina shughuli mingi, shughuli yangu mingi hapa ni kazi, ndio unaona silali. Wangekuwa basi story ingekuwa tofauti.
Okay. Una bahati kaka. Na iwapo mkewe angekuwa karibu, mngestahimili hali?
Tuelezane mimi na yeye, mimi ndio breadwinner. Tukikaa kwa hii nyumba pamoja, at the end of the day mimi ndio utanilaumu na hautakumbuka kwamba tulikuwa na wewe tumekaa. Wewe utakuwa na ile kitu unasema baba ashughulikii sisi.
Tupende kazi zetu. Wanaosema ni mbaya, ni mzuri, hatimaye pesa haijiandiki ajira yako.
Haijaonyesha ni pesa za watchman hizo. Wengine hata hawajui. Haijaandikwa ni pesa. Mwenye anachukua pesa aseme sitaki ya watchman, nataka ya askari, nataka ya mwalimu, nataka ya daktari. Inachukua pesa yote ikiwa sawa. So usisikie chenye watu wanasema kuhusu kazi ambayo unafanya. Usikuwe na aibu na kazi yako. Ya tatu, fanya ile kazi unafanya na bidii. Ikiwa ya shamba, fanya kwa bidii. Ikiwa sasa ya watchman hiyo, fanya na bidii. Na usifanye ukisema ni ya mtu fulani.
Ningependa tuweze tu kupiga lap hapa ambayo inaitwa kupatrol. Kupatrol na tuone vile Protus anafanya mambo yake right here with this darkness na ni usiku. Hali itakuwa vipi? Lakini ganda nasi mpenzi mtazamaji, hii ni Hapa Kazi Tu. Leo tunahoji our top security guard right here.
Hapa kazi tu, hapa kazi tu yo yo. Hapa kazi tu, hapa kazi tu yo yo. Yeah, hapa kazi tu, hapa kazi tu yo yo. Hapa kazi tu, hapa kazi tu yo yo. Hapa kazi tu, hapa kazi tu yo yo. Yeah, hapa kazi, hapa kazi, hapa kazi.
Alright, so Protus hapa ndo unafanya mambo yako, si ndio? Unaona kwanza kuna giza na vile vile pia lazima uhakikishe kwamba hakuna magaidi wataingia huko, si ndio? Kwa hivyo nataka nikupatie space, nafasi uweze kuelezea watazamaji wetu actually vile unafanya patrol yako na je, wewe ni wale maguards waoga, si ndio? Utatuchapia tu mambo yote saa hii tu, sivyo? Ah, shika.
Kabisa. Sasa unajua security matters, eh? You don't expose a lot of things. So hapa unaangalia tu area vile inakaa, unazunguka hapa, unaangalia kama kuna mashimo ziko ile haijajulikana kama ziko, unapitia tu kuangalia, then unaangalia huko nyuma kuna ofisi kama zimefungwa zote ama bado. Unapitia, unaangalia, una confirm every office imefungwa ama bado. Kama haijafungwa moja ama mbili, Unaenda una record pale.
Na vile hii place inakaa kubwa hivi, unajuaje hakuna wase wata sneak in time uko patrol the other side?
Hakuna vile mtu atapita pande ile ingine, kwa sababu pande hii ni kwa mtu residential, huko pia ni residential, upande wa juu bado ni residential, lakini mimi nakuanga macho every time, every time, nasunguka nasunguka nasunguka, ndio unaona kuna responsibilities zingine siko hapa ile hatuwezi sema, lakini inasaidia hiyo pia inasaidia nikuwe tu active kwa kazi. Siwezi lala kwa sababu kuna vitu lazima ni make sure siko sawa.
The same case as una patrol the other side na hapa kuna.
Yes, pale nafunga. Juu mimi yangu nafunga watu kazi ikiisha na lock kabisa. Hata wewe ukirudi baada ya kazi kufungwa hauwezi ingia mpaka kesho, ile time imetakana muingie hapa.
Kweli.
Yes, mpaka hata mkubwa hawezi ingia hapa because sijui umepanga nini.
Azingia utamuuliza. Kweli.
Juu tumefunga kazi, wewe umeenda na ukarudi, umerudi nini?
Kweli. So unajuaje watu wenye wanaingia na watu waingii?
No time tumefunga kazi, tumefunga, tumesema kazi inaanza saa 11 inaisha saa 2:30. So wewe utarudi saa 3 ukitaka nini huko?
Unataka nini hapa?
Kama umesahau kitu utakuja kesho utapata mahali ulisahau. So hakuna,
Hebu tuongelee about fear kidogo, tuongelee about uoga. Wakati una patrol huku, kuna ile kitu inakuingia, "Hey, manzi, na kunaweza haribika."
mimi sinanga wasiwasi. Kitu ya kwanza, mimi nimeweka Mungu mbele kwa kila kitu, na Biblia inasema alindaye bila Mungu anafanya kazi bure.
Amen.
So Mungu ndiye analinda hapa, sio mimi hata.
Nikuulize, kulinda sehemu kama hizi usiku sio hatari?
Sasa wacha hapa, tumefanya mahali pabaya zaidi, mahali pabaya kushinda hapa, mahali huku kwote ni msitu, huku Karen kuna mahali inaitwa Forest View, huko ni msitu huko kwote, na uko peke yako kwa compound kama hii.
Zaidi. We.
Labda wadosi wako walienda ng'ambo, wewe ndio uko kwa compound.
Kweli.
So ukikuwa muoga utaacha kazi wenyewe na uende ikiibiwa.
Kweli.
Mtu wa kwanza kushikwa ni wewe. Ndio sababu nimesema lazima ofisi zote zifungwe. Kufungwa kwa ofisi ni muhimu sana, kwa sababu asubuhi hatujui nani ataingia ofisi gani kwanza.
Wezi walikuja wakakulemea. Wakakulemea, lakini mtu wa kwanza ni wewe.
Ni mimi.
Wewe unachukuliaje hiyo story? Because maybe walikushinda.
Tunafundishwa kwa security kwamba when you are attacked, don't, wanasema usibishane nao, una cooperate hiyo, kwa sababu utashindwa, lazima utashi.
Surrender.
So hakuna haja upishane, wewe uko na hii rungu na ule amekuja na panga na risasi, so utafanyaje?
Na risasi.
Kubali yaishe, na kama utaachwa mzima, enda andika statement.
Ushaipatana na mkora anytime in your line of duty?
Nilipatana na moja, haikuwa uhalifu wa vita, lakini ilikuwa ya wizi. Kwa apartment mtu ameingia akapark gari karibu na mlango na akaingia akalipia kulala kwa room, lakini kutoka asubuhi anatoka na TV ya 56,000. Lakini sasa mimi nikiwa pale, wakati alitoka nikaona ile bag amebeba imekuwa mzito kushinda vile alienda nayo usiku. Asubuhi sasa akitoka. So nikamwambia hello, itabidi niangalie hii bag umebeba nini. Kuangalia ndani ilikuwa TV imeenda. Ndio unaona saa zingine tunakosananga na wazee hapa kwa sababu ni lazima kamera ikipotea hapa ni mimi ndio nitaulizwa. Kwa ofisi moja hapa mimi ndio naulizwa ilienda wapi, ulicheck ilikuwa. So leo asubuhi tumekosa, ilienda wapi usiku? Mimi ndio nakuwa responsible. That is why ukitoka kwa ile gate saa 3 kazi yako imeisha huko. Usiende ukafikiria nilisahau kitu, waje nirudi nichukue. Ile mahali mimi nitaingia nipate kitu iko hapo meza, it is either nichukue niweke kwa ofisi pale ile yetu, ile asubuhi ikiulizwa mimi nitapeana, na kama hakuna ni sawa.
We, mwizi akikuja unaweza mfanyia nini Protus?
So akikuja Nikiwa nimemuona ni different case. Akininyemelea ni different case. But personally mimi niko tayari every time.
Unajigadaje?
Every time. Tuko na hii na mimi niko na vitu zangu zingine siwezi sema hapa.
Umewahi shikwa na wasiwasi au uoga ukiwa kazini?
Sijawahi. Sijawahi kwa maisha yangu. Tangu mimi niingie mambo ya security, mimi niliweka pesa mbele. Niliweka shughuli zangu, mahitaji zangu. So nikianza kuogopa nitarudi nyumbani. Na watoto wale nimekuambia wataumia bana. So wasiwasi mimi niliacha.
I thought mtu akitaka kuwa mlinzi ama askari anafaa kuwa na manguvu, mwili fiti na amekula tizi vizuri. Wadau, Protus ananishow si lazima ama namna gani Protus?
Kitu ya kwanza, hakuna tizi na hakuna ati umekula sana. Hapana. Wewe ni wewe kukua wewe. Umejiamini aje kwenda hiyo kazi? Uoga weka kando. Unaona? Wacha mambo ya mwili kando kwanza. Hata maaskari si unaona wengine webamba lakini wako kazi. Wamebeba bunduki ile mnaona amebeba bado. So ni kujiamini kwako ndio uanze kazi.
Kabisa, ni kujiamini na kujitambua. Tunapomaliza, watumie salamu mafans wa Hapa Kazi Tu.
Nasalimia watu wangu, mke wangu haswa anaitwa Emily Maruti. Mtoto wangu anaitwa Audrey Chepkorir, Brian Chepkorir, Brian Ndiema. Niko na my sister in law anaitwa Jacinta. Kuna brother in law.
Salimia tu watu ambao wanatazama Hapa Kazi.
Wale watatazama hii.
Wanatazama Hapa Kazi Tu. Piga piga baba.
Wale watatazama hii, hao ndio watacomment sana.
Kwa hivyo sema na watch Hapa Kazi Tu.
Yes. Haya sasa hii Chapa Kazi ni yetu.
Haya, bila shaka mpenzi mtazamaji, unavyotazama kwamba mazingira bado ni ya giza, na hivi punde pia tumetoka kuwa na mahojiano tu na Protus kujua hali halisi ya jinsi mambo yalivyo, saa security wa usiku ama guard wa usiku mambo yake yanakuwa vipi, na ametueleza dhahiri shahiri na kwamba wale ambao wako pale nyumbani waweze kujituma kabisa kabisa ili kuhakikisha kwamba wanapata kipato chao, na hii ndio sababu ya Hapa Kazi Tu. Bila shaka mpenzi mtazamaji, umeyasikia hayo yote, sina budi la kuongeza, maanake mimi kusema ukweli, kulingana na hali yangu itakuwa ngumu sana kuweza kufanya kazi kama hii, lakini naamini kwamba mwelekezi wangu ako hapa anaweza changamka kabisa sana na itakuwa freshi kama ilivyo ada. Hii ni Hapa Kazi Tu, tupatane wiki ijayo saa wakati kama huu saa 1 kamili. Jina langu ni Moses Okech. See you next time.
Hustle muhimu jo, janta muhimu jo, wase wa ghetto daily tujitume man, mama wa chapo kinyozi man, yeah, hustler wa dago na nduthi man, eh.
Hustle muhimu jo, janta muhimu. Wase wa ghetto daily tujikaze, mama wa chapo kinyozi man, hustler wa dago na nduthi man. Nasema hustle muhimu, janta muhimu. Wase wa ghetto daily tujikaze, mama wa chapo kinyozi man, hustler wa dago na nduthi man.
Hapa kazi, hapa kazi tu. Hapa kazi, hapa kazi tu. Hapa kazi, hapa kazi.